Mafunzo ya siku mbili ya netball na basketball yamefanyika katika uwanja wa Gymkhana jijini Dar es Salaam. Alysha Clark ameeleza nia ya mafunzo hayo na ni kwa sababu gani wanatoa mafunzo hayo kwa vijana wa kike. Amesema lengo ni kuongezea fursa wasichana na kuangalia katika suala zima la umuhimu wa fursa kwa wote.
And females in this world, like there's a lot of challenges we have to go through, whether we want to be CEOs, whether we want to be doctors, whatever, in male-dominated fields.
Wanamichezo wanawake wamekuwa na changamoto nyingi, na hata kama unataka kuwa mtendaji wa kampuni, dokta, ni lazima uwe vizuri.
And the skill sets that you get from sport.
For 50 years, we bring athletes from the United States all over the world to share their skills and expertise and their life lessons.
Kwa miaka 50 tumekuwa tunahamasisha kuhusu michezo duniani kote na hata Tanzania kuhusu mpira wa kikapu.
And in this case, we have focused on basketball. We've chosen this year in Tanzania to focus on promoting basketball.
Kwa upande wake, makamu wa rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania TBF Rea Bula Barongo ameeleza umuhimu wa mafunzo kama hayo kwa wasichana.
Tukifanya hata camp ya general wachezaji wote ni kwamba 30% lazima wawe watoto wa kike au wasichana. Kwa hiyo hiyo ni moja ya emphasis kuhakikisha kwamba tunawa empower watoto wetu wa kike waweze kucheza mchezo huu wa mpira wa kikapu.
Fursa ni aina nzuri kwangu, inaweza kunifundisha vitu vingi. Nilikuwa nahitaji kupata mchezaji kama huyu aweze kunifundisha vitu vingine ambavyo nilikuwa siwezi kuvijua.
Itakuwa msaada kwa sababu na mimi nakuwa naelekeza wenzangu kwenye mazoezi, tukiwa kama wengine kama wajaja hapa, tukiwa kwenye teams.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Brigita Masaki, Daily News Digital.